Hivi, mimi nitakuwa ukuta wa moto uzungukao pande zote, na huo utukufu wa nani? Wa Mungu utatoka ndani yangu. Hiyo ni Zekaria 2:5. Kumbe unapomcha Bwana, unapomtumikia Bwana, kuna utukufu, kuna ukuta wa moto anakuzungushia. Lengo nini? Akulinde na mashetani wanaotaka kukufunga vifungo vya kukumeza. Wako wanaotafuta kukumeza wewe. Ayubu alitafutwa ili amezwe, lakini shetani aligonga mwamba. Ikabidi aende kwa Bwana kumshtaki, akamwambia ninaomba unipe huyu Ayubu ili nimeze, ili nimeze. Mungu akamwambia, umemwona Ayubu ni mcha Mungu, ananicha kweli kweli. Ayubu anicha kwa sababu ya fedha, Ayubu anicha kwa sababu ya magari, Ayubu ananicha katika roho na kweli. Hata ukipiga pesa moyo wake uko pamoja na mimi, hata ukipiga gari lake moyo wake uko pamoja na mimi, hata ukimnyang'anya watoto moyo wake upo kwa watoto, moyo wake upo kwenye kazi, moyo wake upo kwenye biashara, moyo wake umeshikamana na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ananijua mimi ipasavyo. Shetani akasema, muongo wewe, niruhusu uone. Aliposema nenda, shetani akaenda. Mungu akamwambia nenda ukaguse afya yake, lakini usiguse roho yake, lakini usimue. Akaruhusiwa kwenda kummeza. Akaanzia kwenda kwa watoto wake, akapiga watoto, akaiba mifugo. Tena alienda kama Waseba. Sema Waseba. Ni shetani anajigeuza, anakuja kama mwili wa binadamu, ila ni shetani anakuja kumeza vitu vyako. Akaenda akameza mali za Ayubu, na Ayubu akumkufuru Mungu, Ayubu akumwacha Mungu, Ayubu aliendelea kushikamana na Mungu, Ayubu aliendelea kumshikilia Mungu. Nataka nikwambie hivi, hata kama unapitia ziki, hata kama umefungwa, endelea kuita majeshi majeshi, endelea kupiga majeshi majeshi, endelea kumtafuta Bwana wa majeshi, naye Mungu atafanya njia pasipokuwa na njia. Atateremsha watumishi wake, atateremsha wapakwa mafuta wake, atateremsha kuja kupasua vifungo vilivyokushikilia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Linaachilia tetemeko la Bwana litetemeshe kila vifungo vilivyokumeza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema fire ya ya. Sema fire ya ya. Sema fire ya ya ya. Sema fire ya ya ya. Hallelujah. Hallelujah. Sema amen. Ayubu alikuwa anapitia mateso, shida mbalimbali. Shetani amefanyaje? Amemeza. Alikuwa mtu wa kwanza nchi nzima ya Usi, tajiri wa kwanza nchi nzima, akawa maskini nchi nzima ya Usi. Alikuwa na watoto wazuri nchi nzima ya Usi, akawa na mtoto hata huyu mmoja nchi nzima ya Usi. Alikuwa na mifugo mingi nchi nzima ya Usi, kondoo wengi nchi nzima ya Usi. Alikuwa na ngamia wengi 3,000 nchi nzima ya Usi. Akawa mtu wa kwanza asiyekuwa na mali, akawa maskini wa kwanza wa kutupa, akawa kapuku huku duniani. Amesema kapuku. Mshike mkono mwenza kumwambie ushawahi kuwa kapuku wewe? Ayubu alikuwa kapuku, kapuku kabisa. Hana kitu, lakini alikuwa na ndoa ya amani. Sema ndoa ya amani. Alikuwa na ndoa ya amani, lakini akawa mtu ndio wa kwanza kutokuwa na ndoa ya amani. Mali zilipoisha, sema amen. Mkaka akamwambia Ayubu, mkufuru Mungu ukafe. Anajua akimkufuru Mungu aishi, anakufa pale pale. Kwa nini? Anajua uhai wake umeshikiliwa na Bwana wa majeshi. Nataka nikwambie, uhai wa biashara yako, uhai wa ndoa yako, uhai wa kazi yako, uhai wa huduma yako, uhai wa vipawa vyako umeshikiliwa na Bwana Mungu wa majeshi. Ule uhai umeshikiliwa na Bwana Mungu wa majeshi. Maandiko yanasema msimwogope yule auaye roho. Sema amina. Msimwogope yule auaye mwili, bali mwogopeni yule auaye roho na mwili. Mwogope Bwana wa majeshi. Mshike mwenzako mkono, mwambie mwogope Bwana wa majeshi. Usimwogope anayeweza kumeza mwili, asiweze kumeza roho yako. Na kutangazia leo, nimekuja kupasua vifungo vya shetani vilivyokumeza kwa jina la Yesu. Nimekuja kupasua vifungo vya wachawi vilivyokumeza kwa jina la Yesu. Nimekuja kupasua vifungo vilivyokumeza kukuzuia usiende mahala, usiende ng'ambo yako, usiende ambapo Mungu amekusudia uende. Natabiri utaenda kwa jina la Yesu. Nasema utakwenda kwa jina la Yesu. Utakwenda kwa jina la Yesu. Liko jambo ambalo Mungu anataka litende kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, Ayubu akashikamana na Mungu wake, akaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, maisha ambayo ya haki, ambayo sisi tunatakiwa tuyaishi maisha hayo. Wewe utakuwa uyaishi maisha hayo. Roho wa Bwana atakuja juu yako kwa nguvu, atakugeuza na kuwa mtu mwingine. Ukitembea hivi, macho ya Roho Mtakatifu yanasema. Ukitembea, miguu ya Roho inatembea kupitia wewe. Ukigusa, mikono ya Mungu inagusa kupitia wewe. Mungu anataka uwe kinywa chake. Mungu anataka uwe macho yake duniani. Mungu anataka uwe miguu yake duniani. Mungu anataka uwe mikono yake duniani. Anataka uamue kupitia wewe. Uko hapo ukiwakilisha mbingu. Kataa kumwakilisha ibilisi. Kataa kumwakilisha shetani. Vifungo vya adui vinaanguka kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu ananena waziwazi. Roho wa Mungu ananena waziwazi na wewe katika jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, nakwambia habari za Ayubu. Sema amina. Sema amina. Ambaye alipata majaribu makubwa. Majaribu ukiyapata wewe hayo, unazikwa na kufariki. Sema amen. Hakuna mtu ambaye kapitia majaribu kama Ayubu. Hayo majibu yalimpata yote kwa siku hii. Siku moja wakaletewa habari na wafanyakazi wake. Huyu analeta habari za watoto, huyu habari za mifugo, huyu habari za kondoo, huyu habari za ngamia, huyu habari za ng'ombe. Mara upepo kwa Mungu umetoka mbinguni. Emsema upepo. Unashuka upepo kumeza mali za Ayubu. Unashuka upepo kumeza mali za nani? Ni shetani anakuja kwa sura ya nini? Ya upepo. Ni shetani anakuja kwa sura ya Waseba. Siku zote Waseba walikuwa wapo, ila wametokea wapi? Kwa sababu shetani kajigeuza. Sema amina. Kavaa mwili. Shetani aliyovaa mwili wa jirani yako leo tunampasua kwa jina la Yesu. Leo tunampasua kwa jina la Yesu. Sema pasua, haleluya. Sema pasua kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Wewe piga picha. Yaani huyu mtu alikuwa na majipu mwili mzima. Kwa kweli hiyo ndoa lazima iwe ya ovyo. Sema amina. Mnajifunika shuka zima. Sema amina. Shuka hili na bebi wako. Mtabebiana kweli hapo? Majipu yananuka kama nini? Pwa! Linapasuka pwa usaa huo. Ayubu, mkufuru Mungu ufe baba yangu. Kwa staili hii hatuwezi kuishi. Sema amina. Majipu hayo liko hapa, liko hapa, liko hapa, liko hapa, liko pale. Sema amina. Alafu pia sema ana kigae cha kujikunia, ajikuni kwa kucha, anajikuna kwa kigae, yanawasha ile mbaya, yanauma ile mbaya, anakwangua kwa damu zinatoka, harufu yake ni mbaya, ukikaa karibu unakimbia kama muozo. Sema amina. Lakini jamaa huyu akamshikilia Mungu kwa imani. Nataka wewe ambaye umekwama uendelee kumshikilia Mungu kwa imani. Wewe ambaye umekwama endelea kumshikilia Mungu kwa imani. Jaribu lako ni la muda tu. Anasema ukishikamana na Mungu atafanya mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Jaribu lako wewe, eti kwa sababu una kodi tu ya nyumba ndio unataka utoe mwili wako dhabihu kwa mashetani. Sema amina. Unatoa mwili wako dhabihu kwa wanaume. Sema amen. Kwa sababu una kodi ya nini? Hivi kweli Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, sema Bwana wa majeshi, ambaye ni mume wa wajane, sema amina. Ambaye ni baba wa yatima, sema amina. Hata wewe mtakatifu ni baba yake. Kama unamcha katika roho na kweli, unajua una kodi, atafungua milango kwa ajili yako. Atafungua mlango kwa ajili yako. Atafanya njia pasipokuwa na njia. Sema amen. Shike mwenzako mkono, mwambie ni Mungu anaongea na wewe. Mwambie ni Mungu anaongea na wewe. Ni Mungu anaongea na wewe. Ni Mungu anaongea na wewe. Sema amen. Sikiliza nikwambie, huyu Ayubu akatuma marafiki wa kumzodoa kina Elifasi na wenzake watatu. Sema amina. Wanamzodoa. We Ayubu, umeshikamana tu na Mungu wako. Kila siku majeshi majeshi, kila siku unaomba, kila siku unapigana, kila siku unakimbiza wachawi, lakini angalia madonda bado yapo pale pale. Lakini angalia umaskini wako ndio bado uko pale pale. Achana huyo Mungu, ndivyo unavyoambiwaga wewe. Kila siku mikesha, kila siku kufunga, lakini hujaolewa. Nataka nikwambie Bwana amenituma, kile kifungo kipasuke. Kifungo kilichokumeza cha kutokuolewa leo kitapasuka. Kile kifungo kilichokumeza cha kuoa na kuachika kitapasuka. Kile kifungo cha kuolewa na kuachika kilichokumeza leo kitapasuka. Inatangaza kwa ajili yako kile kifungo.